Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayka alkhayra kullah nashkuruka wa la nakfuruk wa natruka man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidh. Narju rahmatika ya Rabb wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu la waziri lahu wa la nidda lahu wa la mathila lahu wa la mu'ina lahu, lahu al-ahadu al-fardu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-awwalu bila nidayah wal-akhiru bila nihayah, la ilaha illa Allah wahda la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana Muhammadur Rasulullah, nabiyyun alladhi bu'itha bit-tauhid, bu'itha bi kalimati at-tauhid wa bi kalimati at-tauhid, وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusia katika kazi na kibarua cha kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani leo natarajia na kama siku mengine ninavyotarajia wasia huu nifae mimi na nyinyi ndugu zangu wa Kiislamu, kwani yule dobi anapoamua kufanya kazi huamua kufanya kazi yake tu ya kupata fedha, lakini mwisho wake naye vile vile huondoka, hatimaye mikono yake imetakasika na pesa amezipata. Nami nataka darsa hii na mauidha haya yanifaimie kwanza ndugu zangu, kisha kufaidi na nyinyi, asije akawa yule mshairi aliyesema wa ghairu taqiyun yu'maru nnasu bituqa katabibun yatibu nnasi wa huwa maridun, asiyekuwa mcha Mungu huamrisha wafanye watu kazi ya ucha Mungu, sawa sawa na daktari anatibu mgonjwa hali ya kuwa yeye ni mgonjwa lakini amesahau. Sasa sitaki nami nifikie huko, kwani ndugu zangu, huu wasia tunaokumbushana ni wasia mkubwa, ni wasia wenye hikma na daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama ni wasia uliokuwa mkubwa na wenye daraja na fadhila kubwa, tuliondoka katika darsa iliyopita tulizungumzia kisa cha Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an, tukauona mpaka mwisho wake alipouliwa na Lulu al-Majus tumemzungumza, na tukasema biidhnillahi tabaraka wa taala darsa yetu itakayokuja tutazungumza kisa cha Nabii cha Sayyidina Uthman bin Affan. Tutazungumza, tumesema kisa cha wa ala jami'il Qur'an man istahya anhu malaikatu rahman bihi layali bitilawati alqur'ani, alikuwa ni Sayyidina Uthman bin Affan. Lakini min asfi shadid, kwa masikitiko makubwa hatutoendelea na kisa cha Sayyidina Uthman darsa ya leo insha Allah. Tutakuja kuzungumza masiku mengine atakofuatia darsa ya Sayyidina Uthman kumalizia Sayyidina Ali, na insha Allah naika azma na ahadi, baada ya kuwamaliza mabwana wakubwa hawa, tumuombe Mwenyezi Mungu aje atujalie na kutupa afya na siha kuja kumzungumzia bwana mkubwa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Baadaye tuje tumzungumzie Imamu Aba Hanifa na Imamu Malik na Imamu Ahmad bin Hanbal pamoja na Imamu Shafi'i hafidhahullah wa raahum. Hawa tutakuja kuwazungumzia historia ya watu wakubwa kama hawa na michango yao katika dini ya Uislamu.
Lakini leo njooni nikutajieni sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiitwa Hudhaifa ibn Yaman. Ni mtunza siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Hudhaifa ibn Yaman. Huyu Hudhaifa ibn Yaman, ndugu zangu, historia yake ni kubwa, lakini nitakutajieni baadhi nubudhatin yasira, nitakutoleeni baadhi ya mambo muhimu sana na siri alizopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzihifadhi. Hudhaifa ibn Yaman alikuwa ni mtunza siri wa Mtume. Inatosha tu siri ile aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu na babake Abu Jahl, yani babake bwana huyu Abdullah ibn Ubaida ibn Salul. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwasalia mmoja wa wanafiki. Akaja Abdullah ibn Ubaida bin Salul, mtoto wake sasa Ibn Salul, anakuja kumwambia Mtume, anambia ya Rasulullah, inna abi fi firashi almaut, baba yangu yuko katika firash, katika kitanda cha kufa, homa imempiga, maradhi ni makubwa, yuko katika firashi almauti babangu. Sasa nakuomba fahayya bina, basi utuongoze pamoja nasi tuende tukamsalie, walau lisalli alayhi, ili ukamsalie salatul janaza. Mtume akamwambia haya, twende zetu. Anatoka Sayyidina Muhammad, Sayyidina Umar anataka kupiga Mtume Allahu akbar. Sayyidina Umar anamwambia ya Rasulullah, atusalli wa huwa munafiq, unataka kumsalia na yeye ni miongoni mwa watu wanafiki. Ya Rasulullah, tamsaliaje ya Rasulullah? Kumbuka alivyogombanisha Ansar, kumbuka alivyomchocheza mkeo Bibi Aisha akasema amezini, kumbuka alivyowafitinisha Uislamu kwa Uislamu, kumbuka alivyoita Ansari kilabu ya Rasulullah, kumbuka, kumbuka, kumbuka ya Rasulullah. Mtume anasema sijakatazwa ya Rasulullah, ya Umar, sijakatazwa mimi, utaniambiaje mambo hayo Umar, sijakatazwa. Pale pale Jibril anakuja, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, usiwasalie mmoja yoyote miongoni mwa wanafiki watakao kuja hapa, usiwasalie Muhammad. Sasa Mtume akataka kuwajua, akamwambia ya Jibril, sasa mimi siku nyingine nitawasalia wengine, itakuwaje na siwajui? Basi nitajie listi yao. Mtume akatajiwa listi yao wote kwa majina, akamwita Hudhaifa ibn Yamani ambaye ndo mtunza siri wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Hudhaifa taal, njoo ya Hudhaifa. Hudhaifa akaja akamwambia uktub, andika nitakachokuambia, kwa sababu Mtume alikuwa hajui kuandika. Amwambia andika nitakachokuambia uandike, kwa sababu Hudhaifa, nimepewa majina ya wanafiki, andika. Hudhaifa akayaandika, na Mtume akamwambia Hudhaifa, la tusalli minhum ahadan abadan, la tusalli ala ahadin minhum mata abadan, usimsalie yoyote atakayekufa baada yangu, hata mimi kama nitakuwa nimekufa. Ukimwona kafa mnafiki yoyote, usije ukwenda Hudhaifa kwenda kumsalia mtu huyo, kwa sababu hawa ni wanafiki. Usije ukenda Hudhaifa kwenda kumsalia, hawa ni wanafiki hawa. Hudhaifa hakumsalia kweli yoyote atakayekufa, na yoyote aliyekufa wakati ule Mtume kashaondoka ulimwenguni hakupata kiburi chochote cha kwenda kumsalia. Baada ya ukhalifa wa Sayyidina Umar, Umar akaja kupata habari kwamba Hudhaifa anao majina ya watu wanafiki, akamwambia ya Umar, ya Hudhaifa bin Yaman, je, humo katika majina hayo hakuna miongoni mwa watu majina, hakuna jina langu humo katika wajina ambayo waliotangazwa na Mtume kama ni wanafiki? Eti hakuna jina la mtu ambaye humo langu limo? Hudhaifa anaambia ya Umar, una wasiwasi wa nini wewe? Wewe Mtume basharaka bi rasulillahi aljanna wa huwa radhin ank, Mtume amekubashiria pepo na hali ya kuwa wewe uko radhi nawe. Mtume kafa akiwa na radhi na wewe, humo una wasiwasi wa nini? Anamwambia Hudhaifa, hujui tu wewe, lau nada almunadi yauma alqiyamati annasu yadkhuluna aljannata ghaira wahidin fakhashitu annama kadhalika huwa wahidin. Lau kwamba atanadi siku ya Kiyama, mwenye kunadi aseme watu wote wataingia peponi isipokuwa mmoja, nitaogopa na mimi nitaambiwa ni huyo mmoja ya Umar, ya Hudhaifa. Lau kwamba atanadi mwenye kunadi siku ya Kiyama watu wote waingie peponi, Anasema illa wahidan, isipokuwa mmoja. Fakhashitu, mimi nitaogopa. Ana dhalika wahidun, mimi ni huyo mmoja ndo mimi nitadhania. Sikwambii kwamba wewe unaniambia nisiwe na hofu. Ndugu yangu, angalieni watu walivyokuwa dini na Uislamu walivyokubali. Hawajikwazi hawa, hawajipi ulu usiokuwa wao, ingawa kweli ni bora na ni wacha Mungu katika wacha Mungu wa wanadamu, lakini vipi, walikuwa siku zote wanajishusha, siku zote wanajiangusha chini, siku zote wanajiona wao si watu wenye madaraka makubwa katika jamii, wako tayari wajidhalilishe. Siku moja alikaribia Saidina Umar kumpigia kibao Aminul Umma Abu Ubaida Amir bin Jarrah, anamwambia katika kwenda kuchukua Fathul Makkah, Fathul Baitul Maqdis, njiani anafika njiani, Abu Ubaida bin Jarrah anamwambia Sayyidina Umar, anaambia ya Amira al-Mu'minin, lau kwamba utataka basi huyu mfanyakazi wako apande ashuke sasa, wewe upande juu, kwa sababu ni njia mvua sasa hivi, halafu viatu vyako atakudu kadamak biturab, atadusu je, inagusa miguu yako kwenye udongo. Na wanasema mvua ilinyesha, viatu vya Saidina Umar viliroa, akawa anavikamata mfanyakazi wake, mfanyakazi tu mtumwa yuko juu ya kipando cha Saidina Umar, na Saidina Umar anatembea kwa mguu. Mfanyakazi anamwambia Saidina Umar, anaambiwa na Aminu al-Umma Abu Ubaida bin Jarrah, anamwambia ya Umar, kama utataka basi mshushe mfanyakazi wako, baadaye wewe Saidina Umar aje apande mfanyakazi wako zamu yake wakati wa kurudi, lakini sasa hivi upande wewe kule, tusije tukatukanwa na wafalme wa kule wa Palestine, watakuja kusema huyo rais wao aliyekuja Amir al-Mu'minin, yeye mwenyewe kaja miguu chini, mfanyakazi wake yuko juu. Kumbe kama amiri niko hivi, je, hao raia wake watakuwaje? Wote watakuwa sio kama yeye. Tunaogopa hilo. Nini alimwambia Sayyidina Umar? Kwa vile alivyokuwa hataki kujitukuza na kujitukuza, akamwambia lau kama si mtume akukuita Aminul Umma la aujafa'tuha dharban, ningelikuwa nimeshakupiga hilo bao hilo ungelipata Sayyidina Umar hilo. Nani Abu Ubaida bin Jarrah, ni bao kubwa. Laula sumia bi rasulillahi aminul umma, lau kwamba mtume vile sikukuita aminul umma, la jafa'tuka dharban, ningekuwa nimeshakupiga kibao kikubwa. Kunna azillau falislamu aiz, tulikuwa wadhalilifu sisi na Uislamu umekuja ukatuinua daraja na kubwa. Leo sisi wewe Abi Ubaida bin Jarrah, yani wewe aminul umma, unakuthubutu kusema nimshushe huyu mfanyakazi wangu wakati mimi unajua nilikotoka. Kunna adhillau falislamu aiz, tulikuwa wadhalilifu. Basi hakusema tena. Sasa anamwambia Hudhaifa, niambie na mimi jina langu limo. Lau kwamba atanadi mwenye kunadi siku ya Kiyama, annasu yadkhuluna aljannata illa wahidan fakhashitu ana dhalika huwa alwahid, nitaogopa nami ndo huyo wa mwanzo katika huyo mmoja wa kuingia motoni. Sikwambii hivyo, kwa hiyo nitajie. Omar hakutajiwa na Abu Hudhaifa. Abu Hudhaifa siri aliyoitunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omar akaja tena baada ya ukhalifa, kashachagua mabalozi, anamwambia ya Hudhaifa, katika serikali yangu nimeshachagua mabalozi, lakini na wasiwasi, je, hamuna mnafiki yoyote mule? Hebu niambie ya Hudhaifa. Hudhaifa anamwambia wewe Umar, wewe Amir al-Mu'minin, sikukwambia siri wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo hai, nje nikwambie leo Mtume kashakufa, siwezi kukwambia siri hizi. Hizi ni siri Mtume sallallahu alaihi wasallam amenipa siri kubwa, siwezi kukwambia mimi Sayyidina Umar. Akamwambia nakuomba nitajie basi walau kidogo tu nipate habari na mimi. Anambia sikwambia Amir al-Mu'minin. Akamwambia basi nitajije, usiniambie, niambie ni balozi fulani mnafiki. Akamwambia ni balozi katika serikali fulani, balozi wako ambie yumo katika serikali yako balozi wako mmoja ambaye ni mnafiki. Sayyidina Umar anarudi akatengeza kichwa chake, akafikiri, akasema ni nani katika serikali yangu leo yumo mnafiki? Akamgundua mmoja yumo katika serikali yake mnafiki.
Akasema la, yumo katika serikali yangu mnafiki mmoja. Akamwezulu balozi wake mmoja. Njiani anakutana na Abu Hudhaifa, ana Hudhaifa ibn Yaman, anamwambia je, Hudhaifa anamwambia Amiri, anamwambia ya Umar, umempatia mmoja kumuondosha katika wanafiki katika serikali yako, ni yule kweli uliomuondosha. Lakini kwa jina hakumtajia mpaka mwenyewe Umar ile akili yake ilivyonasi na kugundua huyo alikuwa ni Abu Hudhaifa. Siri nyingine, kapewa siri nyingi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amepewa siri Abu Hudhaifa ibn Yaman mpaka kama walizopewa siri wale watu wanawake, tutakuja kuizungumza darasa hii. Kwa hiyo huyu ndo Abu Hudhaifa ibn Yaman, na siri alizozipokea za Mtume hakuweza kuzisimulia. Alikuwa akiwaambia maswahaba wenzake, siwezi kukwambieni siri za Mtume wakati yeye Mtume ameshaondoka, yupo hai, sikukwambieni. Leo nyinyi nikwambieni siri za Mtume akiwa ameshaondoka ulimwengu huu? Sikwambieni siri za Mtume. Siri za Mtume zitabaki kuwa ni siri. Na akaendelea tena kuziandika siri zile za Mtume mpaka Mtume akafa na zile siri zikapotea, hakuweza kumwambia mtu. Huyu ndo alikuwa mtunza siri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilitaka tu ndugu zangu kukwambieni na kukufunzeni kwamba kuna mtunza siri wa Mtume, kwamba kuna muimba mashairi ya Mtume, na kila mmoja leo tutamzungumzia, na kuna mwandishi wa wahi bi Rasulillah. Basi njoni tena hapo darasa ijao tumzungumzieni katibu wahyi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna wa ma anta a'lam bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa anta birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.